Furahisha zaidi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Na karibu tuzungumze kuhusiana na siku ya uhuru wa nishati na hasa tugusie umuhimu wa nishati mbadala ili kuondosha uchafuzi wa mazingira. Faida zake ni zipi na sababu hasa za kuhimiza kutumia mbadala ama nishati safi ni ipi? Tutafahamu hapa na kuzungumza namna ambavyo pia watafiti na wataalamu wanasema kuna unafuu zaidi pale ambapo unatumia nishati mbadala katika kupikia ukilinganisha pia na nishati nyingine ambazo zinakuwa sio rafiki. Tumemwalika hapa Adeline Lyakurwa ambaye ni afisa masoko mwandamizi kutoka TANESCO. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Na hapo baadaye pia tutaungana na moja kati ya wadau wa masuala haya ya mazingira pamoja na matumizi ya nishati safi. Lakini kwanza tuanzie kwako kwa kufahamu zaidi tunapozungumzia uhuru wa nishati ama matumizi haya ya nishati safi ya kupikia, ni mambo gani hasa ambayo yanakuwa yanahimizwa?
Asante. Labda ningeelezea hiyo nishati safi kwa ufupi tu. Ni ile dhana inayoelezea nishati na teknolojia ambapo kwa pamoja inatoa moshi, kiwango kidogo cha moshi au mionzi inapotumiwa kwa usahihi. Na hii ilitokana na takwimu ya Shirika la Afya Duniani mnamo 2021. Lengo kuu ni kuhakikisha usalama, uendelevu, urahisi na upatikanaji wa nishati safi kupikia, lakini ambayo inaokoa muda jikoni na gharama ndogo ya matumizi, lakini pia inapatikana kwa urahisi na muda unakuwa ni mdogo hasa jikoni. Kwa hiyo kutokana na hayo yote, hii nishati mbadala imekuwa ni chachu ya afya nzuri na mazingira salama, kutokana na kwamba hailazimishi mtu kukata miti ambayo inaenda kuharibu mazingira, ambayo pia inaharibu afya za watumiaji.
Sasa leo ni siku ya dunia ya uhuru wa nishati, nasema Global Energy Independence Day, ambayo inahimiza watu kuwa uhuru katika masuala ya matumizi ya nishati. Matumizi ya nishati safi inatengeneza uhuru kiasi gani wa machaguo kwa watu ambao wanatumia nishati katika masuala mbalimbali ikiwemo matumizi ya nyumbani ya kupikia?
Ule uhuru na ule uhuru kwa pamoja. Mimi naweza nikasema imeleta uhuru mkubwa kwa sababu kutokana na nini? Tunajua kabisa hapo nyuma kabla ya maendeleo haya ya matumizi ya nishati safi, wengi tulikuwa tunatumia nishati chafu ambayo inatokana na matumizi ya kuni na mkaa. Ukiangalia upatikanaji wa kuni ulikuwa unachukua muda mrefu sana.
Kuzipata zile kuni kwanza, na pia mchakato wa mpaka kuni zinapatikana ni kwamba watu wanakata miti, wanaharibu misitu, ambao tunajua kabisa chanzo cha maji ni kutokana na hali ya misitu kuwa salama na miti kuwa salama. Na tukishapata maji, sio upande wa umeme, maji ni chanzo cha nishati. Kwa hiyo ukataji wa misitu na uharibuji wa mazingira umechangia kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa gesi joto au carbon, ambao linapoongezeka duniani linaleta madhara makubwa sana, ukame, magonjwa, afya zinaharibika. Kwa hiyo huu uhuru wa nishati safi badala ya kuwa umeshatambulishwa duniani, umeleta uhuru mkubwa kwa watumiaji pale ambapo wanapata kwanza uelewa. Unajua mtu paka umuelimishe kwa nini niache nishati chafu niende nishati safi.
Nitegemee nyingine.
Ukampa zile faida akapata uelewa, alafu ukampa mbadala wa kwamba acha kuni, acha mkaa, tumia jiko hili ili unaokoa kwanza muda jikoni. Akifikiria ule muda wa kwenda kutafuta kuni na muda anaotumia kwa nishati mbadala, anaona kabisa hii kwangu ni manufaa, hii kwangu ni afya. Akitumia ile teknolojia, kwa mfano sisi tunatumia majiko ya kisasa. Tunajua zamani sio kwamba kulikuwa hamna majiko ya umeme, yalikuwepo, lakini alikuwa anatumia teknolojia ya infrared, tunaita teknolojia ya infrared. Kuwasha lile jiko mpaka lipate moto, umeshapoteza muda mwingi sana. Lakini pia gharama ni kubwa, sababu jinsi inavyoenda katika hali ya utaratibu ndipo nishati nyingi inapotumika, ndipo gharama inapoongezeka.
Na gharama.
Ndio maana kwamba mtu saizi tumia umeme kupikia, anakuona are you serious? Hiyo bili ya umeme nani atalipa? Lakini ukishampa uelewa, akaelewa kwa nini tunaenda kwenye nishati safi na sio nishati chafu, tayari umefungua wigo kwenye akili yake na kizazi chake, ambapo sasa ni taifa linakuwa katika huo uhuru wa pamoja. Lakini cha kwanza ni uelewa. Uweze tu kumkurupusha mtu akamwambia acha kukata miti ni mbaya kwa afya yako, nini, hawezi kukuelewa.
Na hali kwa sasa ikoje hasa katika matumizi ya nishati safi?
Sawa sawa.
Mnaona ikiongezeka ama bado imesalia pale pale?
Kwa sisi tunakumbuka hapa majuzi tulikuwa tuna wiki ya mazingira ilitokea Juni 5, ilikuwa ni kilele, na tulishiriki TANESCO katika wiki ya mazingira.
Yeah.
Sisi tunasema pika na umeme, tunza mazingira. Imetokana pia na mradi wetu ule wa Julius Nyerere, wa kufua umeme wa Julius Nyerere, umekuja na matokeo mazuri sana ya utunzaji wa mazingira na uchangiaji wa upunguzaji wa gesi joto duniani. Na uhamasishaji tunaofanya kutoka kwenye kuhama kutoka kwenye nishati chafu kuja kwenye nishati mbadala, toka tumeanza kimkakati kabisa Julai 2024 mpaka sasa hivi, kiukweli mapokeo ni makubwa sana.
Yes.
Mimi naweza kusema ni makubwa sana, tunaenda kwenye asilimia almost kwenye uelewa sasa hivi tunaweza kufika 50% naweza kusema. Lakini mbali na hivyo, ule ubalozi, rafiki yangu hapa sasa nikikuelimisha ukaanza kutumia, wakija mama yako na baba yako, unakuwa wewe ni champion wa kuwa pale majiko na kuwaelimisha ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ile generation inazidi kuongezeka, na watu wanakuta kwa kiasi kikubwa ile dhana kwamba umeme ni gharama, mtu mwenyewe anakuwa ni ushuhuda, anasema hapana, nataka na kingine, nataka na kingine. Kwa hiyo unakuta sasa badala ya kuuza majiko peke yake, imekuja maongezeko, kuna air fryer, kuna hadi pasi. Unajua umeme sio kupika na umeme, imekuja sasa hivi sababu ya hii mambo ya kuhamia kwenye nishati safi.
Ndio.
Lakini huko nyuma kuna watu walishaanza muda mrefu toka 2021, naona hii takwimu inakwambia na 2021. Kwa hiyo kuna watu toka 2021 walishaanza hii teknolojia. Kwa hiyo ukimchukua yule mtu kwenda kumtembelea, ukianza kumhoji kitu anachokupa, jamii ikimsikiliza, hainiamini tena mimi, inamwamini yeye. Kwa hiyo kwa upande hata wale wa wadau sasa hivi wamepata changamoto kubwa jinsi ya kutafuta dhana zaidi. Sasa tunaenda kwenye watu ambao wanatumia majumbani. Lakini kumbuka tuna taasisi za mashule ya sekondari, shule za boarding, kuna magereza.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi wadau wetu wapo kwenye utafiti wa kupata yale majiko ya wafanyabiashara wapika chipsi, wanataka na wenyewe kupika kwa umeme, watokane na mambo ya kutumia makuni na maranda na ambayo pia yanaleta uchafuzi wa mazingira na uharibuji wa afya zetu. Kwa hiyo unakuta sasa hivi tuna demandi kubwa kuliko tulivyoanza, kwa sababu uelewa umeshapanuka, watu wamekuwa na uhuru kwamba anakuambia hata bachelor anakuambia kumbe naweza nikapika si tena mtaani. Nikichukua lile jiko la pressure cooker, nikiweka maharage, nikienda kuoga maharage yameiva, nikichukua wali nikiweka tu mafuta na chumvi, nikimaliza shughuli zangu napika na naweka kwenye bakuli, naweka kwenye friji.
Tayari.
Kwa hiyo unakuta kwamba Kutegemea mwanamke ndo aingie jikoni kupika, ile dhana sasa hivi inaanza kuondoka kwamba mzee na watu wengi sana ambao wanaifurahia hii huduma ni wazee wetu wa kule vijijini.
Yeah. Mm.
Ukiangalia Kilimanjaro, ukienda kufanya utafiti Kilimanjaro, 50% Kilimanjaro wazee ndo wamenunua ya majiko.
Mm. Mm.
Wanakwambia sihitaji hata mfanyakazi sasa hivi kwa sababu upikaji umekuwa rahisi. Kwa huo ndo uhuru mimi naweza kuongelea kupika kwa umeme, kutunza mazingira na afya kumechangiwa sana na haya mabadiliko ya kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia.
Na kuna wasiwasi kwamba labda inaweza kaongeza gharama kwa sababu unajua mtu akifikiria anatumia umeme kupikia, wakati huo labda anatumia kwenye fridge, pasi, kwenye vyombo vingine kama TV na kadhalika, anaweza akaona kama anaongeza matumizi ya umeme.
Uko sahihi kabisa. Iko hivi. Sisi kabla ya uhamasishaji wa nishati safi ya kupikia tulishaanza uhamasishaji wa matumizi bora ya umeme.
Yeah.
Matumizi bora ya umeme sisi tunayozingatia ni tabia ya mtumiaji wa umeme kwa vifaa bora vya umeme.
Mm-hmm.
Wengi wetu wakiambia tu kwamba hii kuna blender inaweza kusaga hata kokoto, anajua kwamba nitaenda kuweka nini yale makongoro yanasagika haraka haraka.
Yeah.
Lakini haangalii kile kifaa kinatumia nguvu gani ya umeme, wati ngapi.
Ya umeme.
Kwa hiyo tumekuwa tumeanza kutoa hii elimu toka 2015 16 nadhani, kwamba tulianza na watoto wa primary wakawe mabalozi nyumbani.
Mm.
Hata unapoenda kununua taa ya nyumbani kwako, zingatia taa ya wati ngapi.
Yes.
Wengi walikuwa wanataka kununua taa ya wati 100, kwamba akiamini kwamba ikiwaka inakuwa na nyumba inakuwa na mwanga mkubwa.
Mwanga.
Kumbe kuna taa ya wati 5 ina mwanga mkubwa kuliko ile taa ya wati 100. Tofauti ni teknolojia hiyo, tofauti pale pale kwenye teknolojia infrared na induction, ya kwamba ile ilikuwa inatumia wati kubwa, watu walikuwa wanatumia kwa ajili ya kufugia kuku.
Yeah.
Kuku anahitaji joto zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ukipeleka kwenye biashara ya kuku kwako hutaona gharama sababu inaenda kuzalisha.
Eh, eh.
Lakini kwenye majumbani
Matumizi ya hiyo umetufungua kitu cha muhimu sana.
Ambayo hayana faida.
Kumbe kwa mfano unaponunua bulb hizi za ndani tu kawaida, takiwa tu ziwe na wati ndogo, kwa sababu unahitaji tu mwanga.
yaani tumia kitu kwa mafaida yako. Yes. Kuna teknolojia nyingi, kuna ile intensity, alafu kuna LED, alafu kuna FL.
Kwa mfano kwa matumizi ya nyumbani, yani kawaida kwa ajili ya mwanga, inatakiwa wati ngapi?
5 mpaka 7, labda nje ukaweka wati 10 kwa sababu ya mwanga wa usiku inatosha kabisa.
Eh,
Lakini unakuta mtu anaenda kununua taa wati 60, ukipiga mara siku 30 kwa idadi ya taa ulizonazo kwa mwezi una 84,000 na lakini mwenye wati 5 mpaka 7 unakuta kwa mwezi ana shilingi 12,000
eh, eh.
Na anapata mwanga ule ule.
na anapata mwanga ule ule. Kwa hiyo matumizi bora ya umeme tulianza kabla ya matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo tuliwafundisha wateja wetu kwamba unaponunua kifaa cha umeme zingatia matumizi unayotaka kutumia.
Mhm. Yeah.
Lakini pia dhana ya tabia, hatuna tabia ya kuzima kifaa cha umeme pale ambako hakuna mtumiaji.
Mm.
Unakuta tunatumia TV, radio, pasi.
Feni.
Unakuta mtu ananyosha nguo, TV inawaka, radio inawaka, vyombo vyote vimewaka taa. Lazima umeme wake uwahi kuisha. Nakwambia mimi nimenunua umeme na fulani shilingi 10,000 nimepata unit 28.
Mm. Mm.
Na mimi nimepata unit 28. Lakini huyu mbona kwake bado unawaka, kwangu umeme umeisha. Mwambie unatumia friji ya namna gani? Wengi walikuwa wanatumia friji za mitumba hapo zamani. Wakienda pale Magomeni yamemwagwa pale shilingi 50,000 mpaka 100,000.
Yes.
Lakini yale mafriji yameshatumika kule Ulaya. Yameshachoka. Ile nguvu ya compressor kuzalisha baridi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ili generate baridi inavuta umeme mwingi ili apate the normal baridi.
Yeah.
Lakini akienda kununua friji mpya dukani ambayo unakuta ni mpya na imezingatiwa matumizi bora. Kwenye kila kifaa cha umeme kuna ile sticker, unakuwa kuna sticker imebandikwa pale, imeandikwa energy saver, energy sticker.
Mm.
Wengi waga hawajui maana yake.
Yeah.
Pale anakuonyesha kwamba hichi chombo cha umeme kilo nani umeme wake ni mkubwa kiasi gani, kwamba the more green is tunasema the more efficient. Ule mshale unapoenda kwenye mshale wa kijani zaidi, ina maana kile kifaa utakinunua kwa bei ya juu, lakini kimeshazingatiwa matumizi ya umeme ni madogo.
Mm.
Lakini matumizi yake yatakuwa madogo.
Utakuta ule mshale upo kwenye njano huko chini, ina maana kile kifaa matumizi yake ya umeme hakuna. Na kifaa kile utakuta kipo sokoni kwa bei tofauti. Kwa unakuta the same friji unazilauza sokoni, aina brand, kila kitu the same. Lakini unakwambia huyu hapa ni milioni 3, hii anakwambia ni milioni 1, hii anakwambia ni 500,000. The difference ni ile sticker.
Yeah.
Matumizi bora ya umeme yako wapi pale? Kwa hiyo the more green the more efficient. Ndio maana ukiona pale kwenye kijani bei yake iko shoot zaidi kuliko kwenye red. Kwa hiyo hicho ninachokisema kaka yangu kwenye matumizi, kikubwa ni kuangalia Wati unazotumia, lakini tabia yako ukiondoka nyumbani asubuhi, vitu vya umeme kama taa, tayari kuna mwanga, unafunguaga mapazia ili upate mwanga wa nje, uzime taa.
Mm. Unazima.
Kutoka chumbani umezima feni.
Umezima feni, kila kitu. Ndio maana kuna mahoteli makubwa ukiingia unapotaka kutumia kifaa cha umeme wanakupa kadi. Unapoingia ndani ukiswap ndio vifaa vya umeme vinawaka.
Vinawaka.
Unapoondoka ukifunga mlango vinazima. Unajua kwa sababu gani? Unaondoa gharama kubwa ya umeme.
Ambazo hazina umuhimu.
Hazina umuhimu.
Na kuna mwingine anaweza akatoka maisha feni na inazunguka, TV inawaka, taa zinawaka.
Unapoteza bure.
Anatoka, anaenda kwa umeme bado unatumika hapo.
Lakini akija huko alalamiki kama amesahau kutumia vizuri umeme. Alalamikia TANESCO umeme wenu ni gharama. Lakini ukishampa uelewa akaenda aka practice.
Yeah.
Akimaliza hata kwenye upande wa jiko la umeme. Zamani ile jiko lilikuwa linaleta teknolojia ya zamani, lakini pia lilikuwa linapoteza umeme pembeni. Teknolojia sasa hivi umeme wote unaotumia kwenye jiko, hamna umeme unaopotea. Ndio maana unakuta unatumia gharama nafuu kwa sababu nishati inayoenda ni kidogo na muda unaotumika pia ni mdogo. Ndipo pale gharama inapokuwa nafuu. Kwa sababu unapopika kwa pressure, ile pressure inapopata joto, ile jiko linapopata joto, yale maji yanachemka. Kishachemka, baada ya pale yachemki tena.
Yes.
Pressure inakuwa inafanya kazi yake, inapika kwa ule muda mdogo.
Kuna mradi ambao mmekuwa mkifanya, pengine tueleze kuhusiana na mradi huo hasa wa nishati safi na nini ambacho pia mmekuwa mkifanya.
Okay, kwenye mradi wa nishati safi.
Naam.
Ya, mradi wa nishati safi watafiti, sisi tuna idara ya utafiti ambayo yenyewe ilifanya utafiti kwamba nishati safi baada ya kutangazwa duniani wakafanya utafiti, tukagundua kuna teknolojia ambayo ya induction ukiitumia ni nafuu kwa mpikaji na hata yule muuzaji. Kwa hiyo tukatafuta hao wadau, wakaenda wakajaribu majiko. Majiko mengi yalishindanishwa, hasa pressure cooker yalishindanishwa majiko mengi. Lakini kwa upande wa jiko la Sescom likawa mshindi. Tukaenda nalo, tukaliandikia, tukaanza kuelimishana sisi kwa sisi, tukafanya training na lile jiko kuangalia kile kilichotangazwa duniani ndicho kinachofanya kazi kwa aina wa jamii yetu. Lakini ukiangalia kule duniani, Marekani walishanisha ile jiko. Upikaji wao na aina ya vyakula vyao ni tofauti na vya Mtanzania. Kwa hiyo wakaja kujaribu vyakula vya Mtanzania kama hivyo maharage, ndicho chakula chetu kikubwa, kande, ugali, ndizi, nyama. Kwa hiyo tukafanya inatumia muda gani? Unaona kama hichi kipeperusho nimekileta hapa. Kila chakula tumekifanyia utafiti. Inatumia muda gani, kilowati ngapi, kwa shilingi ngapi ya Mtanzania. Tukaona kwamba hii ni nafuu. Tukaingia sokoni. Tukaelimishana staff, baadhi ya staff. Nakumbuka mliniita kipindi cha kongamano, tuliita wanawake wote, unajua wanawake ni mabalozi wetu jikoni. Kwa hiyo na wenyewe wakapata ule uelewa, wakachukua majiko wakaenda kufanya. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona kabisa kwamba hiki kitu ni kizuri. Sasa tuende tuielimishe serikali, tuelimishe umma, na tunajua kabisa sisi mratibu wa nishati safi nchini ni Wizara ya Nishati.
Yeah.
Kwa na sisi tuko chini ya Wizara ya Nishati, kwa hiyo wakatukubalia, tukaingia sokoni, na mpaka sasa hivi tunaposema kwamba huu mradi sasa hivi kuna NGO zimeshaingia, tumeshaungana na NGO ya TATEDO SESO ambayo ndio mwenye majiko ya Sesco.
Yes, Lyakurwa, wakati tunaendelea, unajua tuna ugeni pia ambao ni wa Engineer Mercy Chilumba ambaye ni mkurugenzi wa Anrec Gas Technology.
Ndio.
Tayari ameshafika. Engineer, karibu sana. Unaweza kusogea kwangu kule, unaweza kusogea kwangu. Okay, sawa. Unaweza kusogea na Lyakurwa, unaweza kusogea kwa Hilda zaidi.
Karibu sana.
Mambo vipi? Karibu sana. Uko vizuri? Za foleni?
Alhamdulillah, nimefika salama.
Hatimaye imefika salama, hilo ndo la muhimu. Karibu sana. Tumezungumza mengi kuhusiana na nishati safi, lakini hasa kwa upande wa umeme. Ulikuwa unamalizia pale, alafu kisha tutaona kwa upande wa gesi, kwa sababu hao wenzetu na wenyewe pia wamekuwa wakijikita kwenye eneo la gesi. Maana unaweza kumalizia ulichokuwa unaongea.
Yeah, kwa hiyo programu yetu imekuwa ni nzuri, tunaendelea kufanya uhamasishaji kwenye platform mbalimbali kupitia vyombo vya redio, kongamano, mikutano ya serikali za mitaa. Hata majuzi tumetoka kuwaita halmashauri ya wilaya ya Ubungo na Kinondoni na wenyekiti wa mitaa wote wa maeneo hayo, kuwapa hiyo elimu ili iwe rahisi pia kwa wananchi wanaowazunguka, wasione ni kitu ni kigeni, wasione kuogopa kubadilika, kuhama kutoka kwenye nishati chafu kuhamia kwenye nishati ya umeme, kwa kuwa tumeshawaaminisha ni nafuu na ni salama Na haitoi moshi, na hivyo mazingira yanakuwa ni salama na afya zao zinakuwa ni salama.
Asante sana, na ametuzungumza hapa Adeline kwa upande wa mradi ambao amekuwa wakiufanya. Pengine tusikie kwa upande wenu Mercy, mradi ambao mmekuwa mkifanya hasa katika masuala haya ya nishati safi. Karibu sana.
Okay, asante, asante. Sisi tumekuwa tukijihusisha na nishati safi kwa maana ya namna mbili. Kwa maana sisi tunafanya uelewa, tunatoa uelewa kwa jamii kupitia kwa project yetu inaitwa Mkombozi Project. Mkombozi Project imelenga kuelimisha jamii nishati safi ni zipi na kwa nini nishati safi. Kwa Mkombozi Project ni awareness program ambayo imekuwa sponsored na Wizara ya Nishati na UNCDF, ambao tuliweza kutunukiwa tuzo kwenye ile Energy Summit ya nchi za Afrika iliyofanyika Januari hapa nchini kwetu. Mradi huu umeambatana na wimbo wa nishati safi ambao umefanywa na msanii Ben Pol. Kama balozi wa mazingira mkereketwa, anatumia sauti yake kuweza kuelimisha jamii. Lakini pamoja na kufanya hivyo, tunakuwa tunapita kwenye conference mbalimbali, tunafanya kazi na jamii kutoa uelewa, lakini tukishirikiana na wafanyabiashara wa nishati safi kwa maana ya wanao supply gesi, gesi asilia, watu wa LPG, watu wa biogas, mkaa mbadala, lakini pia bunifu mbalimbali ambazo ziko kwenye sekta hii ya nishati safi. Sisi kama vijana tunatamani jamii iweze kuelewa madhara ya nishati chafu ni zipi, lakini pia tukizingatia Watanzania wengi tumekulia kwenye hizo nishati. Kwa kitendo cha kuhama kwenda kwenye nishati safi sio kitendo cha haraka hivyo. Kwa tunatamani uelewa uwepo taratibu taratibu, na katika mkakati wa serikali kwa kipindi cha miaka 10 kuweza kuhakikisha Watanzania wengi tunafikia lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais analitaraji. Lakini kwa upande wa nishati mbadala kwenye magari, sisi tunatumia gesi asilia ambayo inapatikana hapa nchini Tanzania kuweza kupunguza matumizi ya hizi imported fuels kwa maana ya petrol na diesel ambazo zinachafua mazingira kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na gesi asilia ambayo tunayo hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo sisi tunafanya hizo semina mbalimbali, lakini pia tunabadilisha hiyo mifumo, lakini pia gesi asilia inaweza kupika. Kwa hiyo tunajaribu kujenga uelewa kwa jamii na kuweza kufanya mapokeo ya haraka kwa jamii kuweza kuhama na wasione kama ni kitu kigumu sana. Kwa tunatoa uelewa wa nishati zote kupitia hiyo Mkombozi Project kama nilivyotoka kusema, tunaelimisha mkaa mbadala, umeme, gesi asilia, gesi oevu kwa maana LPG na nishati bunifu mbalimbali ambazo zinakuja kwa matumizi ya nishati safi hasa kwa ajili ya kulinda afya ya mama, mazingira na kuokoa dunia kwa ujumla.
Na mtu akisikia gesi ni zote ni rafiki kwa mazingira ama kuna, kwa sababu tunasikia kuna LPG, kuna ile ambayo ni natural kabisa yani.
Okay.
Ehe. Yani tofauti yake ni nini hasa na ipi ambayo ni rafiki zaidi kwa mazingira ama zote zinafaa?
Gesi ambayo ni rafiki zaidi kwa mazingira inajulikana kama biogas.
Yeah.
Ni ile gesi ambayo inapatikana kwenye takataka.
Yeah.
Kwa maana zile organic waste, matakataka za nyumbani, maji machafu, ile ni biogas.
Yeah.
Hiyo ndio gesi ambayo salama zaidi. Lakini LPG ni gesi oevu kwa maana ni liquefied petroleum gas. Inapatikana kwenye uchenjuzi wa mafuta.
Okay.
Yes, lakini hapa nchini hatuna LPG, tuna import kutoka kwenye nchi ambazo zinazalisha mafuta.
Yeah.
Wakati una kwenye kupikia majumbani ni LPG.
Na ndio hii ambayo inauzwa kwenye mitungi, kwenye mitungi ya gesi. Okay.
Ya, sio chafu na sio safi sana. Kwa maana ina madhara fulani kwenye mazingira, lakini madhara yake sio sawa ukikompea na biomass kwa maana ya mkaa na kuni.
Yeah. Yes.
Lakini kuna hii inaitwa CNG kwa maana compressed natural gas, ni gesi asilia. Hii gesi asilia na yenyewe pia ni zao la, wanasema fossil, ni fossil fuels.
Yeah.
Lakini kiwango chake cha kutoa hewa chafu ni kidogo ukilinganisha na LPG. Ndio maana tunasema gesi asilia ni safi zaidi ya Ya LPG.
Okay.
Lakini ukizipanga kwa maana ya ipi safi zaidi, itaanza biogas, itakuja gesi asilia, CNG, alafu itakuja LPG.
Tunaanza na CNG, Na kuna liquefied natural gas.
Aha, liquefied natural gas LNG imetoka kwenye hiyo hiyo natural gas.
LNG.
Kwa maana natural gas inaweza ikatokea katika fomu tofauti tatu.
Oh, yeah.
Ikipitishwa kwenye bomba inaitwa piped natural gas PNG. Aha. Ikiwekwa mgandamizo mkubwa, kwa maana uweze kuweka kwenye container kama ile mitungi inawekwa kwenye magari, ina maana imekuwa compressed.
Ni CNG.
Yeah, ni CNG. Na ikiwa kwenye hali ya kimiminika, kwa maana imewekewa maji na kuongezewa some chemicals ili kuweza kuweka kwenye container kwa wingi zaidi na kwenda umbali mrefu zaidi au kuisafirisha kwa faida.
Oh, yeah.
Ya, inaitwa liquefied natural gas.
Lakini zote hizo ni natural gas.
Lakini zote zinafanya kazi moja, zinaweza zikapika, zikatumika kwenye magari, zikawasha mitambo viwandani.
Yeah.
Yes.
Okay. Hapo sasa tumeelewa. Unajua watu wengi wanachanganya.
Adeline,
Unajua ni vitu ambavyo watu wanachanganya, wanashindwa kuelewa LNG ni ipi, LPG, na yes,
Sure. CNG, yeah.
CNG na nyinginezo.
kabisa.
Adeline, bado unaona changamoto zipi hasa ambazo zinawafanya baadhi kuto kuhama kuenda katika matumizi ya nishati safi?
Ya, kwa upande wetu toka tumeanza uhamasishaji na utoaji wa elimu, changamoto ya kwanza tunayoiona ni mtu tu kuelewa. Ya, akipata ule uelewa, ile yani awareness ni bado ni tatizo. Kwa hiyo tunavyozidi, tunaona mradi ni wa miaka 10 na huu ni mwaka wa pili. Tunaamini kabisa mpaka miaka 10 Tanzania wengi watakuwa wameshaelewa. Nadhani itazidi hata 80%. Lakini changamoto nyingine tunayokutana nayo ni uwezo kifedha. Kwa mfano sisi upande wetu wa nishati safi ya kupikia, yale majiko kwa kuanza kuyanunua, mtu ukimtajia bei 100,000 la ngapi, akiangalia mkaa ni shilingi 5,000, kuni ni shilingi 6,000, anaona kwamba kuni na mkaa ni rahisi. Lakini ukimpigia mahesabu ya kuni ya bando la 6,000 anatumia ndani ya wiki moja, na ile ambayo angetoa up front ya 100,000 akamalizana na mambo ya bajeti ya kutumia majiko, unaona kwamba kwenye nishati safi ni rahisi zaidi kuliko kule aliko. Lakini bado ni yule anasema uelewa na uwezo mdogo kwa zile familia ambazo unajua kipato chao cha kula hata kwa siku ni changamoto. Kwa hiyo tunapoendelea kutoa uelewa, mtu anaweza akajibana kwenye upande wa bajeti, akatenga bajeti kwa ajili ya nishati safi. Lakini changamoto ya tatu tunayoiona sisi ni culture preference, niseme zile mila na tabuzi tulizonazo wa Tanzania. Kuna mtu anaamini chakula cha kwenye mkaa ni kitamu.
Au cha kwenye kuni.
Yeah.
Tena wali ukiupika kwenye mkaa ule ukoko wake, wanagombania sufuria.
Matandu wanaita matandu.
Sasa ukamwekea kwenye sijui gesi, ukamwekea sijui kwenye jiko la umeme, hakuelewi kabisa.
Tofauti. Matandu, eh?
Mpaka upike ule wali mbele yake ale aone, na bado itachukua muda. Kwa hiyo perception na hizi mila na tabu tulizonazo, kuhama sio kitu cha rahisi.
Yeah. Yeah. Lakini mkaa unaweza kubaki nao kidogo kwa ajili ya kuchomea nyama. Au kuna
Yeah.
Kuna mkaa
Kuna aina ya mkaa ambao
mkaa ambao ni
mbadala, kuna aina ya mkaa. Yes, kuna aina ya mkaa
ambao
ni rafiki.
ambao na wenyewe unazalishwa kutoka kwenye takataka za mazao, ambao hiyo ni safi zaidi kuliko.
okay. Lakini ni kama bado haijaenea, yani kwamba ukipita sehemu ukuta inauzwa.
Ndo kama tunavyosema kwamba tunajenga uelewa na kujenga uwezo wa kuweza kufikia watu wengi.
Yeah. Yeah.
Lakini makampuni yapo yanayofanya hiyo mkaa mbadala ikiongozwa na STAMICO ambao ni ya serikali. Ya, lakini mkaa mbadala ni rahisi sana.
Okay. Kwa ujumla, engineer, ni kitu gani ambacho kifanyike ili watu wote sasa tuingie kwenye matumizi ya nishati safi hasa kwenye kupikia?
Kwanza ni kukubali kubadilika. Yes, ni kukubali kubadilika na kuweza kuitumia hii nishati safi kama fursa, tusione kama ni anasa. Kwa sababu mtu akiwa anapika kwa majumbani unakuta mtu ana majiko kama aina tatu hivi. Ana jiko lake dogo la mkaa ambao anapikia maharage, makande na vitu kama hivyo.
Vya muda mrefu.
Alafu anakuja ana jiko lake la umeme, alafu ana jiko lake la gesi. Kwa hiyo anakuwa anatumia gharama nyingi sana. Wakati angeamua kubadilika, akaconcentrate na nishati moja tu au mbili ambazo ni safi na nafuu zaidi, tungefika mbali sana. Lakini kikubwa tusichoke kutoa uelewa kwa jamii, Na pia tueleweshane sisi kwa sisi. Natamani kama kungekuwa kuna mashindano ya mtaa kwa mtaa, like nani anatumia nishati safi, na kuwa kuna incentives, kuna motivations kidogo, tutaweza kuhama kwa haraka, lakini ni kukubali kubadilika tu. Yes, kukubali kubadilika.
Asante sana, nawashukuru sana, muda wetu umetuishia, lakini asante kwa elimu hii ambayo mmetupa na kutoa pia kwa jamii. Natakia majukumu mema.
Asante sana.
Na tumegusia hapa leo ikiwa ni siku ya uhuru wa nishati na umuhimu wa nishati mbadala hasa katika kuondosha uchafuzi wa mazingira, na ndivyo ambavyo tumejadili hapa.
Asanteni sana. Engineer.